Gani mtazamaji wa Gift Online TV, siku hii ya leo tumejikita katika sehemu ambayo tunapokea mwenge kwa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Kipindi chetu ni Live Theater, maisha na upasuaji, lakini tuko hapa na banda la TANESCO, wanakwenda kuzungumza mengi, watakwenda kutufunza mengi. Tumezoea kuona nguzo za umeme, tumezoea kuona mitambo ya umeme, lakini siku ya leo mbele yetu tunaona jiko. Kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika mahali hapa. Kwa hiyo kaa tayari kututazama, kutufuatilia. Karibu sana.
Asante.
Tungependa kufahamu hapa unafanya nini, lakini pia hii ni nini ambacho unaweza kutufahamisha kwa siku hii ya leo?
Hapa tuna jiko letu linatumia umeme.
Ndio. Okay.
Inaitwa jiko janja, lakini inaitwa induction cooker.
Okay.
Ndio, lakini pia hapa tutaonyesha tunapika nyama.
Ndio. Okay.
Ndio. Na hapa kwenye jiko letu unaona kuna maelezo aina mbalimbali kwamba hii nyama yetu sisi hapa tutabonyeza hichi kitufe.
Ndio. Ndio. Okay.
Sawa.
Ndio.
Nabonyeza hapa
Ndio.
mpaka ije hapa kwenye supu. Unaona kuna alama nyekundu hapa.
Kwenye supu. Okay.
Kwa hiyo ukija hapa kwenye supu basi tunakuwa tayari kupika nyama yetu.
Umeshabandika. Okay. Kwa hiyo jiko hili linatumia nini?
Jiko hili linatumia umeme.
Okay.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo huwezi kutumia kama hauna umeme, lazima uwe na umeme ndio unaweza kufanyia matumizi yako.
Ndio, lazima uwe na umeme ili uweze kuwasha jiko hili na kulitumia.
Kwa nini mmeamua kutumia nishati ya umeme katika kufanyia matumizi?
Tunatumia nishati ya umeme kwa sababu inaonekana kwamba kwa tafiti zilizofanyika hivi karibuni kwamba ni nishati ambayo ni
Ndio. Ndio. Okay.
nafuu kwa kupikia, kwa kutumia, kwa sababu unaweza kupika maharage yako kwa kutumia jiko hili.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Jiko hilo hilo la umeme.
Jiko hili la umeme, maharage yako ndani ya dakika 60, lakini ukatumia uniti moja.
Okay. Moja. Okay, yani dakika unapika maharage ndani ya dakika moja, lakini pia ni dakika 60 unit moja.
Dakika 60 uniti moja.
Ah, okay. Na kwa nini mliamua kufanya kuleta jiko, lakini kwa nini hamkuweza kuleta labda mbadilishe aina ya nguzo au nini? Kwa nini mkaamua kuleta jiko?
Tumeamua kuleta jiko kwa sababu unajua Mheshimiwa Rais Mama Samia ana kampeni yake sasa hivi kwamba anapenda kwamba wananchi wote waweze kutumia nishati safi ya umeme kupikia ili kutunza mazingira.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Unajua ukitumia mkaa lazima utakata mti, uchome mkaa utumie.
Ndio. Yeah.
Lakini umeme huwezi kukata mti.
Okay. Kwa hiyo hapo mmewarahisishia.
Tumewarahisishia, ndio.
Okay, sawa. Na tunaweza tukapika aina gani ya chakula? Ni hivi hivi kwa sababu hapa mbele yetu tuna maharage pamoja na nyama. Tunaweza tukapika aina zote vya chakula ama ni kwa ajili ya nyama tu na maharage?
Aina yoyote ile ya chakula unaweza kupikia kabisa.
Ndio. Okay, sawa. Watazamaji basi wangependa kufahamu, wangependa waendelee kukutazama namna ambavyo unapika, nini kinatokea mpaka pale tunapofika mwisho.
Na ndio hapa tumeweka nyama yetu, tumeshatia viungo vyetu hapo na tumeshawasha jiko letu mpaka hapa kwenye supu.
Ndio. Okay. Ndio. Kwenye supu. Okay.
Kwa hiyo hapa inachemka, kama baada ya dakika 15 hapa itakuwa tayari, tutaunga ili kwa kufanya matumizi ya kula.
Ndio. Okay. Matumizi mengine. Na vitu hivi vinapatikana wapi?
Vitu hivi vinapatikana Arusha.
Okay.
Kwa jiko hili kuna mawakala ambao wana supply ya majiko na ni mawakala wazuri kwa sababu jiko tayari limeshathibitishwa kwamba linatumia umeme kidogo, na ndio maana tunalifanyia demo kwa watu.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Huwezi kuwaletea watu jiko ambalo linatumia umeme mwingi.
Okay. Umeme mkubwa. Okay.
Kwa hiyo unatangaza nishati, lakini kile kinachotumia ile nishati kisiwe kinatumia umeme mwingi sana.
Okay. Umeme mwingi.
Ndio.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumeona mambo ya nishati ya umeme. Kwa sasa hivi tumeweza kupunguziwa gharama kwa wale wanaotumia kuni, wanaotumia mkaa, tumeweza kuletewa nishati kutumia jiko la umeme. Tunaweza tukapikia nyama, kila kitu, chakula chochote ambacho unaweza kupikia unaweza kutumia, lakini pia inatumia uniti moja tu. Imagine unachemsha nyama yako lakini unatumia uniti moja, unachemsha maharage pia unatumia uniti moja. Ni kitu ambacho kimetusaidia ama kitakuja kutusaidia. Nini ushauri wako kwa watu ambao kuna wengine hawajafika bado, hawajaelewa?
Ushauri wangu kwa wananchi au kwa wateja wetu wote ambao tunajua sasa hivi asilimia kubwa wanatumia umeme, na sasa hivi tuna kampeni ya nyumba kwa nyumba, tunahakikisha kwamba kila mteja au kila mwananchi anapata huduma ya umeme.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Tunahakikisha hilo kwamba kuhakikisha kwamba wana uwezo, maana huwezi kumpa mtu jiko alafu hana umeme.
Jiko. Yeah.
Kwa hiyo kitu tunachokifanya kwamba tuwapatie huduma ya umeme ili wenyewe waweze kupata majiko na kuweza kuyatumia, ndio kikubwa.
Umeme. Ndio. Kupata. Okay.
Na tunawashauri kwamba wasiogope.
Okay. Ndio.
Nishati ya umeme katika nishati zote hii ni nishati nafuu sana.
Okay.
Kwamba ukiangalia hiyo uniti moja ambayo utaweza kupikia unainunua shilingi ngapi?
Ndio.
Uniti moja unainunua kwa shilingi 357 kwa mtu wa tarifu 1.
Okay. Okay.
Lakini unainunua kwa shilingi 100 kwa mtu wa tarifu 4.
Okay.
Kwa hiyo ni nishati nafuu sana ambapo huwezi kupika maharage, huwezi kupika chochote kwa kutumia shilingi 350.
Nafuu sana. Okay. Ndio. Okay. Sawa. Ipi kauli mbiu yenu kwa mwaka huu kuhusiana na nishati hii ya umeme?
Kwamba umeme ni nishati zaidi ya jiko.
Okay.
Umeme ni nishati zaidi ya jiko.
Jiko.
Ndio.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, nimefika tamati kwa siku hii ya leo, kwamba tumependa kuzungumza mengi, tumeonyeshwa mengi, lakini pia okoa gharama, punguza pia muda wa kukaa jikoni. Uniti moja inaweza kusababisha ukaivisha chakula chako cha familia. Kwa hiyo baki, endelea kufuatilia, lakini usiache kutumia nishati hii. Nakwambia umeme nishati nafuu zaidi jikoni. Kwa hiyo wewe mwanamama, lakini sio tu mwanamama, pia baba, kaka, weza kushiriki na hisi kupata vitu vingi ambavyo vinakusaidia. Mimi ni Esther Mwamgwe.